Yes, ladies and gentlemen, mambo vipi? Sasa moja kati ya mchongo ambao ni vizuri pia nikashare nawe ni mchongo mmoja kumhusu mwamba anayefahamika kama Tobey Maguire, au sio? Wengi pia tumependa kumuona huyu jamaa pia au kumjua kama Spiderman, au sio? Sasa unaambiwa kwamba mwaka 2002 filamu bora ya Spiderman iliachiwa, ambapo ilifanya vema sana kiukweli, lakini kikubwa zaidi iliuza sana hiyo filamu na kuchukua takriban dola 821.7, na ndio filamu ambayo ilitupa jina jipya katika ulimwengu wa filamu la kumwita jamaa anayejulikana kama Tobey Maguire na kumpa sifa kemkem kupitia filamu hiyo. Sijui umenielewa vizuri eh? Na hii ilipelekea pia hata kutokuwashangaza mashabiki wake kumuona tena katika Spiderman namba 2 na Spiderman namba 3, lakini ghafla tu watu wengi wakashangaa na kuzima kwa mtu huyo ambaye unaweza ukasema da, mwamba amepotelea kusikojulikana ama ni aje, maana kwa sahihi asikiki wala haonekani. Sasa mimi naitwa Clarence Aldo Twenzetu. Unaambiwa kwamba mwamba huyu alizaliwa Juni 27 mwaka 1973 kutoka kwa mwanamama ambaye aliyefahamika kama Wenda Maguire, ambaye alikuwa ni producer pia alikuwa ni screenwriter na baba yake alikuwa ni construction worker. Sasa huyu mwamba bwana akiwa na miaka miwili tu wazazi wake walitarakiana, hivyo kupelekea kuishi kwa kuhamahama sana. Ise da noma sana, yani muda huu kwa mama, mara kwa baba, mara kwa ndugu, unajua zile, na kufanya utoto wake kuweza kukua kwa shida shida kidogo, lakini kikubwa zaidi ya maisha pia tunayaona bwana, wazee wangu, sio? Unaambiwa kwamba huyu jamaa bwana, wakati akiwa shule alipenda sana kuja kuwa mpishi mara baada ya kumaliza elimu yake, ila mama yake mzazi hakupenda hicho ambacho mwamba alikipenda, so mama pia ilimbidi afanye jambo la kumuhonga mtoto wake dola 100 ili shule achukue masomo ya filamu. Huyo mwamba akaanza kusoma hayo mambo ambayo yanahusu hizo mitikasi. Sasa kipindi cha skuli huyu Tobey alikuwa ni mtu wa stress sana, na alikuwa anashindwa kumanage muda, pia kuwa na marafiki mara zote, lakini pia alikuwa akikosana sana na marafiki zake, na pia chanzo kikuu ilikuwa ni kuhamahama skuli, au sio, ni kuhamishwa hamishwa shule. Mwamba akajikuta anashindwa kuwa na marafiki ambao wa muda mrefu, pia na marafiki wazuri wa moja kwa moja, au pia kufahamu ni rafiki gani mwenye tabia nzuri zaidi au rafiki gani ambaye hana tabia nzuri. Sasa unaambiwa kwamba baadaye alikuja kufukuzwa shule na akaamua rasmi sasa kuingia katika masuala ya filamu huku kielimu, akapiga GED, yani hii kwa Marekani ni mfano kama QT kwa hapa Bongo. Sijui umeelewa vizuri eh? Yes, ni moja kati ya mwamba anayefahamika kama Tobey Maguire, au sio? Wengi pia tunapenda kumfahamu kama mwamba anayejulikana kwa jina la Spider katika moja kati ya movie kali kabisa ilitoka mwaka 2002. Sasa just tuangalie tu mara baada ya mwamba sasa kuscore shule, nini ambacho kilikuwa kinaendelea kiupande. Sasa unaambiwa kwamba mwaka 1989 ndio nuru yake ilianza kuonekana baada ya kucheza katika movie ya The Wizard at the Supporting Ruler ambayo ilianza kumtambulisha kuanzia mwaka 1990. Alianza kucheza katika baadhi ya TV show mbalimbali na hadi kufanya kazi na baadhi ya mastaa kama mwamba wa kumwitaga Chuck Norris na Leonardo. Ni moja kati ya miamba ambayo jamaa pia alianza naye kufanya nao kazi kwa uzuri kabisa, mwamba wa kumwitaga Tobey Maguire au mwamba anajulikana kwa jina la Spiderman, au sio? Sawa. Sasa unaambia huyu mwamba baadaye bwana alikuja akapata lead role katika drama kutoka Fox TV, lakini baada ya mchongo huo kurushwa kwa wiki 5 ukasitishwa. So kwa kipindi hicho mwamba huyo akashaanza kuwa star haswa kabisa, ambapo ilipelekea kuanza kufanya starehe sana, hasa utumiaji wa pombe, ambapo kimsingi tu ulianza kuathiri moja kwa moja kipaji chake, ila ni kwamba tu mwisho wa siku jamaa kama alikuja akajishtukia yeye mwenyewe, na mwisho wa siku ikampelekea kuweza kuacha kabisa tabia hiyo ambayo kikweli alifanikiwa kuiacha kwa uzuri. So ya mambo yapo mzee wangu, kwa sababu tunaona kabisa baadhi ya watu nini wakishatusuaga yale ambayo walikuwa wakiyatazamia, waga wanasahau kabisa kwamba sio ndipo ambapo walipokuwa wanapataka. So kikubwa zaidi baada hapo wanaanza kubweteka, kula starehe mbalimbali. Sasa kikubwa zaidi unaambiwa mwaka 1997 alipata dili katika filamu ya Ice Storm, ambapo zilifuata filamu zingine kama vile Pleasantville, The Cider House Rule, pia bila kusahau filamu inaitwa Wonder Boys, na hapa ikawa imempa nafasi zaidi kubwa ya kujulikana. Na mwaka 2002 ndio maarufu ulikuwa zaidi kwa uharaka kupitia filamu ile ya Spider, na baadaye akapita katika msimu wa pili na watatu, ambapo hapo ndo ikawa mwisho kabisa wa mwamba huyo kuweza kusikika katika wigo mzima wa filamu pia, lakini kuweza kuonekana kwenye baadhi ya movie kali kabisa. Of course, wakati mkakati wa kuja na Spiderman ya 4, ghafla project nzima Ilisitishwa. Kwanza ilikuwa ni kutokuafikiana maelewano kati ya director ambaye ni Sami aliongoza vyema kabisa, yes, ya filamu ya Spider namba 1 mpaka namba 3, pamoja na waigizaji ambao ni Tobey, Christine pamoja na mwamba anayejulikana kama Jeremiah Franco na uongozi wa Sony. Sijui umenipata sawa. Sasa kikubwa zaidi kusitishwa kwa mchongo kuliofanya Sony kuianzisha upya kabisa Spider-Man, na safari hii hapo unaambiwa kwamba wakitaka kijana mdogo mdogo sana. Sasa tofauti na Tobey ambaye alikuwa kaanza kuwa kijana kijana, hapo ndo mchongo ulikodondoka kwa Andrew Garfield, na ndipo hapo sasa The Amazing Spider-Man namba 1 na namba 2 zikafanyika, lakini toka Spider-Man namba 3 tumuone Tobey ndo imekuwa mara ya mwisho kuonekana machoni pa watu. Sijui umenipata sawa. Sasa mwaka 2007 alionekana tena katika the series ya World Series of Poker, lakini haikudumu sana, na baadaye mwamba huyu alionekana katika ruru ya baadhi ya filamu tena pembeni kabisa ya wakali kama vile jamaa kumuitaga Leonardo. Sijui umenipata vizuri. Sasa unaambiwa kwamba alionekana pia katika wa drama ya Brothers ambayo ilimrudisha kimtindo mwamba huyo masikioni mwa watu baada ya kutajwa katika baadhi ya kipengele katika tuzo ya Golden Globe Awards ambayo hadi yeye mwenyewe tu alishangaa, maana hakutegemea kabisa mwamba huyu kuweza kutajwa kwake, lakini mwisho wa siku mwamba katika tuzo hiyo basi alikuwa ni mshindi tosha. Sijui umeelewa vizuri eh? Yes, ni moja kati ya story ya kumhusu mwamba anayefahamika kwa jina la Tobey Maguire. Ni moja kati ya watu wanafanya vizuri kabisa katika bonge ya filamu ambayo ilikuja ikatrend sana, naizungumzia filamu ya Spider, au sio eh? Tumeshazoea kuita kama Spider-Man. Kwa sasa mwamba Tobey yupo kimya sana kwa sasa, na hii yote ni kutokana na kuhamia sana katika sekta ya producer ambapo alianza toka mwaka 2002. Kimsingi kazi hiyo anaifanya katika kampuni yake mwenyewe na mambo ya movie, na ndicho kinachomfanya zaidi asionekane, lakini ni ukweli usiopingika kuwa Spider-Man itabaki kuwa filamu iliyompa umaarufu zaidi, na hiyo hiyo tena kumshusha tena chini, lakini pia ni ukweli usiopingika kuwa jamaa atabaki kuwa ndo Spider-Man bora kuzidi wengine wanaokuja. Sijui nimepata sawa eh? Yes, mimi niseme tu asante sana kwa kile ambacho umekisikiliza. Endelea tu kushare, kulike na kucomment kwa uzuri kabisa. Yes, na bila kusahau kusubscribe YouTube channel yako. Mimi naitwa Clarence Aldo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.